Salu! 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 Nimemwona Salu! Salu nimemwona!
Salu hayupo, ameshapotea.
Haki ya Mungu nimemwona Salu!
Wewe nini? Subiri, umesikia? Salu ameshapotea na tushamzika. Wewe umeona wapi Salu?
Hapana, nimemwona Salu.
Kwa mawazo. Umesikia? Najua ndugu yako uko unampenda, hebu sogea hapo wale hapo sogea. Kaa hapo bwana.
Vipi? Jamani, inabidi leo nirudi Morogoro.
Sawa wifi yangu, safari njema. Mwenyezi Mungu akutangulie inshallah.
Unalichukuliaje hili swala alilozungumza Chombo?
Halina ukweli wowote. Alokufa kafa, hawezi kurudi tena.
Nimemshuhudia mdogo wangu Salum kwa macho yangu.
Ile nilosemekana maiti alikuwa na ukweli ndani yake. Maana msikia mama siku ile ya msiba akisema kwamba ile mwaka Salum anamfahamu.
We koma wewe. Mdomo wako uwe na kituo. Wifi, mwache mtoto aseme.
Amezidi huyu, akisikia jambo lazima aropokwe.
Jamani, inatubidi tuwe watulivu katika hili. Hili jambo linahitaji umakini wa hali ya juu. Kwa hiyo basi, ni vyema zaidi tukiwa watulivu. Mpelekee Mzee Mdewa, mwambie familia kuwa mzee wa Msumani inashukuru sana.
Sawa.
Shangazi.
Shikamoo shangazi.
Marahaba. Mwanangu, naomba uniambie kile ulichotaka kusema siku ile ya kikao.
Siku ile ya msiba, baada ya wanaume kwenda kuzika.
Hamwezi kuamini. Nimemshuhudia kwa macho yangu mawili alihusika na mauaji ya Salum.
We.
Ndio hivyo, na hata wakitaka ushahidi mimi nitawapatia. Ila Salum amenisikitisha sana.
Kijana yule alikuwa mcheshi.
Yaani roho yangu inaniuma sana.
Yaani alikuwa mcheshi kwa kweli.
Sana. Nimelia.
Mipango ya Mungu. Aloenda ameenda.
Sana tu.
Sawa, nimekuelewa, nitalifanyia kazi. Naomba usimwambie mtu yoyote. Sawa eh?
Sawa, nimekuelewa.
Huyu dada yenu bado hajarudi?
Bado hajarudi. Wacha nikamfuatilie.
Weka Chombo, mfuatilie dada yako. Maana wewe mwanangu saa zote kuchezea simu tu. Hicho ndo ninachokijua. Haya, na wewe kilichokuchelewesha kitu gani?
Kwa Abdul kwa kuna foleni mama.
Ukitumwa zingatia lile ulilotumwa. Acha kufanya mambo yako.
Ila mama, kuna kitu Abdul amenieleza.
Hicho ndo kilichokuchelewesha.
Kitu gani?
Ameniambia.
Haya, nyongeza yako hiyo.
Nyongeza yenyewe ndio hii moja.
Alafu Cheupe naye umezidi. Kila unapokuja hapa wewe bila nyongeza mbili, tatu huondoki. Ah, inakutosha hiyo, nenda bwana. Ah.
Haya bwana.
Cheupe, njoo, njoo, njoo. Ah. Samahani, kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani tena hicho?
Sikiliza. Juzi kwa macho yangu nimemuona kakako Salu.
Kakangu Salu?
Ndo huyo huyo.
Sio kweli.
Sasa kama uamini, nataka nikuoneshe ushahidi. Subiri. Sikiliza. Sema simu yangu imezima chaji. Ila wewe nenda. Utakapopata muda baadaye njoo nitakuonyesha. Sawa Cheupe?
Ah, sawa kwa heri.
Haya.
Subhanallah. Kilaka. Vipi? Mbona unalia?
Salu mdogo wangu. Kama namuona.
Basi mwanangu, kazi ya Mungu haina makosa. Usikae ukawaza sana. Kikubwa ni kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi. Umenielewa? Basi usilie.
Shangazi, mimi nimekuja hapa nilipo nimevurugika. Kila kukicha, kila kona anazungumziwa Salu.
Kwanza nikustopishe.
Leo nilikwenda kukutana na Mama Omari, yule shahidi wa kifo cha Salo, na amenipatia namba zake. Tumekubaliana jioni tuonane.
Nani?
Ni jirani yangu, alikuwa ananidai pesa ya sabuni. Nikupatie hizi namba.
Hapana. Itakuwa nzuri kama mimi taarifa zote nikizipata kwako.
Sawa.
Basi sawa shangazi, mi wacha niondoke.
Sawa.
Halo. Ni mimi Kilaka. Nilikupigia ya nilikubipu. Pia nikakutumia SMS. Ya nilikuwa na shida na wewe, nahitaji kuonana na wewe leo. Ikiwezekana muda huu. Haya, asante.
Hebu amka uende kamfungulie, sijui ni nani.
Oh, shangazi. Karibu ndani.
Asante sana. Naomba nitie Kilaka.
Nani?
Shangazi anakuita.
Karibu ndani.
Asante. Kuna matatizo.
Matatizo? Matatizo gani?
Yule shahidi alioshuhudia kifo cha Salo ameuawa.
We, Mama Omari?
Huyo huyo tena ameuawa kwa kunyongwa. Inavyosemekana huyo mtu aliyomnyonga Mama Omari ameangusha ushahidi. Na kwenye simu ya Mama Omari wamekuta namba za huyo mtu.
Shangazi, wewe unahisi itakuwa nani?
Mwanangu, kikulacho kinguoni mwako. Anayoyafanya haya yote ni mama yako.
Wifi yangu, hebu muogope Mwenyezi Mungu.
Au na lolote, mpumbavu mkubwa wewe, muuaji wewe.
Shangazi, hebu kuwa mpole. Wewe nenda nyumbani, mimi kesho nitakuja kwako.
Sawa, mimi naenda nyumbani, ila nikija kugundua kama wewe ni mhusika wa haya mauaji yote, Lazima sheria itachukua mkondo wake. Lazima nikufunge.
Nilijua utakuja tu.
Wewe ni nani?
Taratibu utanijua. Hii ni saa yako. Ni ushahidi tosha niliyokuwa nao. Sio huu tu. Nilianza kufuatilia tokea mwanzo wa matukio yako. Na kama haitoshi, hivyo basi nahitaji jambo moja tu. Nahitaji hati ya nyumba hii. La sivyo nitakuripoti polisi. Na hii ni business card yangu. Ukiwa tayari nitafute.
Mzee wangu, mimi nimefika hapa. Kiufupi na matatizo chungu nzima.
Matatizo gani?
Nilikwenda kukopa pesa benki.
Ulikopa pesa benki za nini? Na kwa nini ukakopa pesa benki?
Kaka zako hapa. Mama, tafadhali. Naomba jikaze mama. Najua pesa ndo kikwazo cha matibabu yako. Lakini nikuahidi mamangu, nitajitahidi pesa ipatikane kwa ajili ya matibabu yako na mdogo wangu asome. Tafadhali mama. Na kingine, mdogo wangu alikuwa anahitaji kuendelea na masomo. Kiufupi mzee wangu, hapa nilipo sielewi naanzia wapi. Na ndio maana nimeona nije hapa nyumbani walau uweze kunishauri wapi nianzie.
Kijana, nakuona wewe bado upo nyuma sana. Wenzio wanapokwenda kukopa pesa benki hugawana na waganga.
Waganga huwatengenezea dua pale wanaposhindwa kurejesha marejesho benki, na maafisa wa benki huwasahau kabisa kabisa kuwadai, na wao wakabakia huru. Wapo watu wana uwezo huo, wameshindwaje kufanya haya?
Hapana, sikuyajua hayo mzee wangu.
Sasa sikiliza nikwambie, kama upo tayari, mimi nitakupeleka kwa mtaalamu, lakini si leo.
Nashukuru sana mzee wangu.